Ndugu waandishi wa habari, kwa majina anaitwa Ibrahim Wakwama, mashine ya kusaga na kukoboa, ni katibu wa chama cha wananchi CUF mkoa wa Mbeya na wilaya ya Mbeya mjini. Niko hapa kuzungumzia maandalizi yetu ya uchaguzi na sisi kama chama cha wananchi CUF tumejipanga vipi kuelekea uchaguzi. Kiujumla sisi tuko vizuri, tuko vizuri sana na tumeweka wagombea kila sehemu, madiwani na wabunge. Lakini niseme na kilichonileta hapa ni kuhusu haya yanayoendelea. Pamoja na haya kwamba sisi tumejipanga, nafuatilia kwa ukaribu kinachoendelea kwenye Chama cha Mapinduzi, kura za maoni, mchakato walivyofanya, pamoja na kwamba sisi tumefanya mchakato, lakini nasikitika sana. Nitoe rai kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, atakayeshinda mwezi Oktoba tangazwe, atakayeshinda ndio huyo huyo ashinde, tusiende na washindi mfukoni. Tunadai wenzetu Chadema wanasema no reform no election, na mimi kibinafsi naungana nao hiyo hoja no reform no election, kwa sababu tunataka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini nimekuwepo juzi wakati wenzangu Chama cha Mapinduzi wanafanya kura za maoni Mbeya vijijini, kuna mambo ya ajabu ya kusikitisha yamejitokeza kule, na ndio maana nimekuja kutoa rai. Kama wanaweza kufanya haya mambo kwa mti mbichi, mti mkavu, je, wewe watu wanahujumiana, rushwa zinatembea, sawa, watu wanasombwa na magari. Sasa je, itakapofika Oktoba itakuwaje? Kwanza haya mambo yanaenda kuathiri uchaguzi uliopo mbele yetu, uchaguzi mkuu. Sisi vyama pinzani kuna namna nyingine tunajisikia vibaya kulingana na yale ambayo mimi nimeyashuhudia kule. Wewe niseme labda hivi, taswira za siasa za mkoa wa Mbeya zimechafuka sana sana kulingana na haya yaliyotokea. Unaenda jimbo la Kyela kuna malalamiko kibao, Kinanasi analalamika amehujumiwa. Unaenda Busokelo Mwakibete analalamika amehujumiwa. Sawa, sasa nisisemee huko ambako sikuwepo. Hebu niende nitolee mfano labda jimbo la Mbeya vijijini ambalo siku ambayo wanafanya kura za maoni mimi nilikuwepo na mengi nimeyashuhudia na nimekutana na wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi. Sawa, wanasema hivi, kuna mgombea yupo kule wa Chama cha Mapinduzi, mtia nia niseme. Sawa, alikuwa anagawa hela kama njugu. Zote hizo ni rushwa. Na wewe umeshuhudia kuna chombo cha kimoja cha habari kiliripoti kwamba kuna mtu ametoa milioni 68 si milioni 58. Sawa, kuwaahidi wale viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya jimbo la Mbeya vijijini. Sio? Lakini je, TAKUKURU mbona hawajaleta taarifa hizo tuhuma? Chombo kikubwa kimeripoti kwenye nchi, bwana, jimbo la Mbeya vijijini kuna 1 2 3, au tuseme mfano Sinkala 1 2 3 au Komba 1 2 3. TAKUKURU kwa nini wamenyamaza kimya? Sawa, sasa hayo tuachane na hayo, nikuambia ambayo mimi nimeyakuta Mbeya vijijini. Ndugu waandishi wa habari, niseme hivi, tumeshuhudia makatibu wa kata wakisombwa siku moja kabla ya uchaguzi, wakisombwa kutoka Mbeya vijijini kwenda bonde la Songwe. Na kwa taarifa tulizonazo ambazo wananchi wanalalamika, wanasema hivi, wale makatibu wamepewa milioni mbili mbili kwa ajili ya kumsapoti mgombea fulani. Chama cha Mapinduzi kiko kimya. Alafu leo hii sisi mwezi wa 10 tunaenda kwenye uchaguzi. Unafikiri sisi wapinzani tunajisikiaje? Kama haya wanafanyia na wao wao wenyewe ndani ya nini? Ya chama. Je, sisi wapinzani? Ndio maana niko hapa kuzungumza na kutoa rai kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, atakayeshinda atangazwe. Kingine, ndugu waandishi wa habari, kuna mitaa, kwa mfano mtaa kitongoji cha Iyunga na kijiji cha Chang'ombe ambacho wajumbe walisombwa na magari kwenda kumpigia kura mgombea fulani. Sawa? Lakini walipofika kule kuna wagombea wengi wanani wale wajumbe wengine wakaona sisi hatumungi mkono mgombea fulani, hata ile pesa 5,000 10,000 waliopewa ya nauli wakanyang'anywa kwa sababu hawamungi mtu, hawamungi huyo mkono huyo mgombea, wakanyang'anywa kile walichopewa. Je, tunazipeleka wapi siasa za Mbeya? Hiki Chama cha Mapinduzi sisi tuwafikiriaje? Na ndio maana mimi nakubaliana na wenzangu wanaosema no reform no election. Kama nyie wenyewe mnaweza kufanyiana haya mambo ndani, je, huku nje itakuwaje? Niseme kingine ambacho nimekikuta Mbeya vijijini, wanasema hivi, kuna taarifa kwa katibu wa jimbo la Mbeya vijijini wakiwa kata ya Ijombe, alionekana hadharani anampigia, anawaambia viongozi wake kwamba mpigieni kura mtu fulani. Je, ni sahihi hilo jambo? Yaani mgombea unaonyesha unamtaka mtu fulani, Sisi tunasema hatukubali, na ndio maana niko kuzungumzia hapa Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyopo mkoa wa Mbeya itende haki, ili tusije tukarudi kuuana wala kuzuriana. Nchi ni ya kwetu sote bwana. Nchi sio Chama cha Mapinduzi peke yake. Chama cha Mapinduzi kupitia haya kinadhalilika. Na ndio maana kuna muda mwingine nasema Chama cha Mapinduzi kimepitwa na wakati, muda wake ushaisha. Watukabidhi sisi wapinzani tuendeshe hii nchi. Kwa sababu hujuma, mambo ya rushwa, lakini hamna taarifa yoyote inayotolewa. Ndugu waandishi wa habari, niseme kingine. Kuna mgombea pia alisema katika yale majina alivyokuwa yametolewa yale majina matano si matatu, akasema jina lake huko huko Mbeya vijijini huko, zote hizi ni tuhuma, jina lake limerudi kama bahasha, limerudi kwa bahasha, kwa maana hiyo ni mgombea wa mfukoni. Hivi je, kweli nikuulize wewe mwandishi wa habari, mtu mnachuana, mko kwenye ligi, mwenzio anasema mimi refari ni wa kwangu, hivi mimi kuna haja ya kushiriki? Sasa tuachane na kwenye mpira, turudi huku kwenye siasa. Siasa ni maisha ya watu kaka. Siasa sio mpaka upeleke kila mmoja tu kwamba ili mimi nimetia nia ndo nikawe mgombea. Siasa kuna vitu vingi tunaangalia, kiongozi wa namna gani tunampa. Na ndio maana mimi nawaambia wananchi wa jimbo la Mbeya vijijini ambalo nimeshuhudia haya mambo yote yakifanya nini, yakitokea, waachane na Chama cha Mapinduzi, wakiunge mkono Chama cha Wananchi CUF. Kwa sababu ndicho chama ambacho kinaweza kuwaletea maendeleo, ndicho chama ambacho kinaweza kupinga hizi rushwa za hadharani ambazo zilikuwa zikionekana. Ni Chama cha Wananchi CUF pekee. Sawa. Na kingine wanasema siku moja tena kabla ya uchaguzi, wananchi pia wanalalamika kwamba kuna baadhi ya kata kuna mgombea fulani, sawa, kwamba kuna baadhi ya kata jioni watu walienda kuweka kambi, walikuwa wanagawa nini pesa. Huyo mgombea kwa nini asiitwe, asiojiwe kwamba umeweka wanagawa hizi pesa kwa ajili ya nini? Maanake pale kuna kata ambayo mimi wamenitajia wananchi, kuna kata Mshewe, si ndio? Kuna kata ziko nyingi, kuna kata Ikukwa. Zote hizo ni hela ziligawiwa kwa maana gani? Kwa wajumbe. Siku ya uchaguzi unaenda unagawa pesa kwa ajili ya nini? Hiyo ni rushwa brother. Na kama ni rushwa, sisi hatukubaliani siasa zetu za Mbeya zikachafuka. Hatukubaliani hicho kitu. Chama cha Mapinduzi kwenye hili wabebe lawama wao, kwa sababu wameshindwa kuwasimamia viongozi wao wa ngazi ya chini. Na ndio maana unaona yote haya, wote ujinga huu unaendelea ni kwa sababu yao, wao ndio wameruhusu haya mambo. Leo hii wewe nikwambie, labda nikupe tu hata mfano mdogo. Kata ya Nsalala kuna kula feki inasemekana zilikamatwa. Je, kuna taarifa yoyote imetolewa kwamba zile hazikuwa kula feki au kulikuwa na chochote kinachoendelea? Hamna. Tunaongelea hapa, labda tunaongelea, labda nimeongelea Busokelo, nimeongelea Kyela, lakini naongelea Mbeya vijijini. Sio? Kule kulikuwa na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti ambaye ni Njeza. Sawa, kapigwa na kafanyiwa hujuma. Je, sisi wapinzani tumeweka wagombea pale itakuwaje? Na ndo maana natoa rai kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hakuna kukibeba Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi ndio kimewafanya watu waishi kwa shida. Kimewafanya yote haya mambo, wangekuwa wao wanakemea, yote haya mambo yasingekuwepo ya rushwa. Maana rushwa zimetapakaa Mbeya vijijini hatari, na huyo mtu anamjua huyo mgombea. Sasa sisi wapinzani tunaposema itaonekana ni wakorofi au itaonekana tuna midomo, lakini tunasema kitu ambacho ni halali kabisa. Hivi vitu havifai na hatuwezi kuvifumbia macho. Na mimi nawaomba tena wananchi, narudia tena, kapigeni kura mkampigie mgombea wa Chama cha Wananchi CUF na madiwani wa Chama cha Wananchi CUF, kwa sababu sisi sera yetu ni haki sawa na furaha kwa wote, bila kubagua mtu, bila kubagua kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani. Sisi huko Chama cha Wananchi CUF hatupo, tunachotaka ni kuwatumikia wananchi. Kwa kumalizia, niseme siasa za Mbeya zimeshuka. Waliozishusha siasa za Mbeya ni Chama cha Mapinduzi. Hadhi yake imeshuka na kurudisha nyuma. Unakumbuka kipindi cha kina Profesa Mwandosya, wakina Dr. Mwakyusa, wakina Mwakyembe, tulikuwa na mawaziri Mbeya, lakini hii miaka 5 Mbeya hatuna mawaziri hata mmoja. Tuna naibu waziri huyu mmoja, mwingine akatumbuliwa. Kwa unaona siasa za Mbeya ziko sawa? Siasa za Mbeya zimeshushwa na Chama cha Mapinduzi kupitia hili ambalo mimi nimeliona na siwezi kulifumbia macho, na lazima niseme kwamba kwa Mbeya vijijini ambako mimi nilishuhudia ya mambo, ujinga ukiendelea, uovu ukiendelea, Chama cha Mapinduzi hakistahili kubaki madarakani.
Asante. Katibu, ninachojiuliza mimi ni wewe ni katibu wa CUF mkoa wa Mbeya, lakini unaisemea CCM.
Ndio.
Kuna uhusiano gani ya CCM? Kwa nini usiwaachie CCM? Kuna uhusiano gani wewe CUF kuwasemea CCM hata kutuhumu hayo?
Kwani mgombea wa CCM akishinda haendi kuongoza wananchi? Au mgombea wa CUF akishinda haendi kuongoza wananchi? Sisi tunachopigania ni maslahi ya wananchi. Tunataka walete mtu ambaye tutashindana naye sisi, ambaye wananchi wanamtaka. Mimi siingilii hiyo michakato yao. Lakini je, rushwa? Mimi rushwa siwezi kusema hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Rushwa mimi sisemi, siwezi kusema hii ni Chadema au ni CUF au hawa ni ACT au hawa ni Chauma. Rushwa tunastahili kuikemea wote kwa pamoja. Mtu ashinde kwa nguvu zake, si ashinde kwa sababu ya rushwa. Hii nchi ni ya kwetu sote bwana, wala si ya chama kimoja.
Sawa. Umejaribu pengine kudodosa, kufuatilia, kujua pengine wao wenyewe ndani ya chama chao huko watakuwa wamefanya hatua za kufuata, mathalani kufika kwenye vikao vya kamati za maadili, kukata rufaa na vitu kama hivyo, mpaka uibuke wewe kutoka vyama vya upinzani CUF.
Teknolojia idanganyi kaka. Mimi nimekusema hapa, walionifuata kuja kulalamika ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na wanaomba waje wajiunge na chama changu cha wananchi CUF, na mimi nikasema nashukuru, karibuni, kwa sababu siasa ni uhuru, kila mmoja anaweza kufanya siasa pale anapojisikia. Lakini pamoja na kwamba nawakaribisha, sitaki mimi waje na tabia zile za Chama cha Mapinduzi walizotoka nazo kule, na ndio maana wakasema, nikawaambia kwa haya yanayoendelea siwezi kufumbia macho. Nimekuja leo hii nimesema huu ujinga hatutakubali, na wananchi wa majimbo yote, jimbo la Kyela, jimbo la Busokelo, jimbo la Mbeya vijijini, jimbo la Uyole, jimbo la Mbeya mjini, wakipe kura za ndio tarehe 29 chama cha wananchi CUF, maana ndicho chama kilichosimama haki sawa na furaha kwa wote. Sisi hatuangalii huyu ni nani, huyu ni nani. Sisi tunachotaka ni mtu anahitajika na wananchi ambaye atasikiliza kero za wananchi kuzitatua. Ndio maana nimekuja hapa kusemea. Sisemei mimi kwamba sikalikwenda karibu. Nakemea kile kitendo kwa sababu sisi tunaenda kwenye uchaguzi na haya mambo yanayoendelea na yanaathiri uchaguzi ulioko mbele yetu. Ndio maana nikakuuliza, nikakupa mfano. Mimi ni wanakafu. Lakini je, kama wanaweza kufanya hivi kwa mti mbichi, mti mkavu itakuwaje? Kwa maana sisi tunakuwa na tahadhari tunapoenda kwenye uchaguzi, na ndio maana tunakemea. Nimetoa rai kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni lazima iwe huru na haki, atakayeshinda atangazwe, ili wasije kutuletea tabia hizi ambazo zinaendelea kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa hapo kosa linakuwa liko wapi? Mimi ni mwana Mbeya, napenda mambo ya Mbeya, na ndio maana tuna shirikisho la vyama vya siasa, Mbeya kwanza, vyama baadaye. Huu ujinga lazima tukemee na tukomeshe.
Sawa. Tunapoelekea mwishoni, kwani ukweli wanaujua wao, mimi na wewe pengine hatujui, ndio maana umesema ni tuhuma ambazo umeletewa. Mimi sijui. Kama ndivyo, pengine kama ndivyo hayo unayoyasema, unayoyatuhumu hapa kwamba yamesikika ndani ya CCM, kwa nini asifanyike mtaji kwenye chama chako, badala yake unatoka hadharani? Kwa nini sio mtaji wa wewe kuvuna wanachama kutoka huko na wengineo kwa haya, badala yake umetoka hadharani?
Nimesema wamenifuata na mimi nimewaalika, nimewapokea, ila nimetoa rai na angalizo, zile tabia walizotoka nazo kule wasije nazo CUF, kwa sababu si chama chetu ni cha haki sawa na furaha kwa wote, na sisi tunafuata maadili. Kwa kama umetoka na mitabia yako huko, unailetaje CUF? Wewe mitabia yako iache huko, kama kuna mirusho iache huko huko, njoo huku. Na mimi nilichokuwa nategemea ni kwamba nani tume nani TAKUKURU watoe nani, kwa sababu hivi vitu vimeenda mbali, vimeenda mpaka kwenye vyombo vya habari. Mimi sijai kusikia TAKUKURU wakisema. Na uzuri mimi hata sisi vyama vya siasa tunahusika na TAKUKURU, tumehudhuria vikao vya TAKUKURU na wametuelekeza ukisikia jambo fulani fanya hivi, fanya hivi. Kwa mimi siwezi kuona wananchi wangu wanadanganywa, yani mtu ananunuliwa kitenge naona ile ni rushwa, alafu nikae kimya nisiseme. Hapana, nitakuwa siwatakii mema wana Mbeya.
Kama wadau wananchi, mwananchi wewe umetoa taarifa kusikia vitendo vya rushwa ama vya sheria, umetoa taarifa kwa wahusika mathalani TAKUKURU?
Ndio. Chombo cha habari kiliripoti ni muda mrefu, sawa. Na uzuri kiliporipoti mimi sijai kusikia popote, nipo kwenye grupu la TAKUKURU, sijai kuona hata wakitolea hilo ufafanuzi hilo jambo kwamba halipo au limekaeje, si ndio?
Mimi nasemea kwa upande wako katibu, kama mwananchi tu, baada ya kusikia hayo, pengine umetoa taarifa na nini kutoa ushirikiano.
Sasa hapa mimi sijaja kusema kama mwananchi, nimekuja kusema kama kiongozi wa chama cha siasa, nakemea. Ningekuwa kama mwananchi ningeenda kuripoti. Mimi ni kiongozi na waliokuja kulalamika ni wanachama ambao ni wa chama cha fulani, kwa ndo maana niko hapa nakemea hili jambo. Kama lipo, hata kama anataka kuja kwangu, hizo tabia waziache huko huko huko.
Sawa katibu, hata kama ni kiongozi, si ndio ushirikiano wenyewe kwamba unatoa taarifa kwamba jamani, TAKUKURU mahali fulani kunasikika rushwa moja mbili tatu, unasaidia.
Sasa ni vizuri hilo swala sasa.
Kwa nini usifanyike hayo?
Mimi nimelitoa, si nimetoa tuhuma kwamba TAKUKURU hawajasema chochote. TAKUKURU watafutwe kwamba kuna moja mbili tatu, tuone wakupe majibu, lakini naamini mimi TAKUKURU watakuwa wanazo taarifa, kwa sababu haya mambo yameanza kuripotiwa ni karibia mwezi umeisha. Chombo cha habari kimetoa, chombo kikubwa tena. Siasa za Bongo sio chombo kidogo. Ile taarifa imetoka mle na TAKUKURU sijai kuwasikia wakifanya nini? Wakisema, je, kama TAKUKURU haina meno utafanya nini kaka? Na ndio maana nimetoka hadharani kuja kukemea haya mambo kwamba bwana, haya mambo yanayoendelea bwana, tunaelekea kwenye uchaguzi, yasije yakahatarisha amani, yakahatarisha wanambeya tukose kumchagua mtu tunayemtaka, au kwa sababu mimi ni CUF nibaguliwe. Hapana, kama mimi nitashinda wanitangaze mimi, kama CCM atashinda tangaze CCM, na kama Chauma atashinda tangaze Chauma. Ndo nimetoa rai na ndo yalikuwa malalamiko yangu na kukemea hiki kitendo. Mimi ni muumini wa amani, wala sio muumini wa hizo siasa zingine hizo. Mimi ni muumini wa amani, na ndo maana nimekuja kusema kwamba mimi nimekubali hata wanachama Chama cha Mapinduzi nitawapokea, lakini nawapokea kwa kuwapa nini? Onyo kwamba hizo tabia mlizotoka nazo kule msije nazo CUF kaka.